Ujambo mtazamaji, karibu sana Black Mamba TV. Leo hii tumetembea maeneo haya ya Kapkures. Iko katika kaunti ya Uasin Gishu, Turbo constituency. Na nimekuja hapa, nimepata mama hapa ambaye tunataka tuweze kujifundisha jinsi ya kupika mboga za kienyeji ambazo zinaitwa murere, murenda ama mito, yaani murenda na mito. Zile mboga ambazo ni za kienyeji, mboga ambazo ni mzuri kabisa. Sasa nataka tuweze kuangalia the procedure on how to prepare this vegetable. Karibu sana, tembea pamoja na sisi. Don't forget to subscribe, share with friends, like pale YouTube. Tembea pamoja na sisi ili tuweze kujifundisha na kufahamiana sana katika sehemu hii ya Kapkures. Na niko na mama huyu ambaye anaandaa mboga mahali hapa. Ningependa sana kukufahamu, unaitwa nani?
Mary
Mary nani?
Mujina.
Yes, naona unaandaa mboga hizi. Hizi mboga zinaitwa nini?
Mro.
Miro. Yaani emiro. Alafu na hii ingine iko huku.
Murenda.
Mrenda. Kuna mrenda hapa na miro iko inatengenezwa mahali hapa. So ningependa, na naona kuna tools ziko hapa.
Natengeneza
Hii ni nini?
lusherekho hii ya kuweka kutengeneza mboga yenyewe.
Lushereha.
Sasa unaweka jivu huku,
Yeah.
unaweka jivu hapa hivi kwa hii mkebe hivi, alafu unasindilia hivi, sindilia hivi.
Oh, unaweka kwa hii mkebe. Yes. Yes. Na hii jivu ni jivu yoyote tu ama?
Hii ni ya maragwe, si na ya mahindi.
Oh, unachoma matawi ya maharagwe.
Unachoma maragwe, alafu ya mahindi masokoro masokoro.
Yes. Yes. Na ya masogoro.
Sasa unaweka maji
Yes. Mtazamaji, sio jivu tu, hii ni jivu ya majani ya maharagwe pamoja na misogoro ya mahindi ndio umetumia.
ya maragwe.
So tunatengeneza magadi ya kienyeji. Wachana ile magadi ambayo mnatumia kule kwa maduka, inaleta magonjwa katika miili. So hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya.
Tunatengeneza hapa sasa natural magadi ambayo inatengenezwa kutoka.
Sasa waja kwanza inameza
Oh, bado ina.
maji hii kwanza, utaona tu yenyewe itameza.
Oh. Sasa wanaweka hapa, inachukua muda gani ndiposa sasa ianze kutoka huko chini?
Dakika 10 tu utaona tu itaenda.
Yeah, itaanza kutoka huko chini. Mtazamaji, sasa tunataka tutengeneze mboga ya kienyeji mahali hapa, na ni mboga ambayo inapendwa na watu wengi. Licha ya kuwa watu wengi hawajajua jinsi ya kutengeneza hizo mboga, lakini leo hii tunaenda kujifundisha jinsi ya kuweza kupika mboga hii katika.
Unaona imekama.
Yes.
Tena unaweka.
Sasa unaongeza ingine tena.
Tena mara tatu sasa inaanza.
Mtazamaji, tunashereha, yani kula sherehanga.
Mchele munyu.
Omunyu.
Munyu mchele.
Yeah. So
Kwenu kwa shirungule nisho khaire unywetsanga. Nana ulira shirungule khunywa ne kukhala
yani kama uko na heartburn, ukikunywa hiyo inakutengeneza inakuwa sawa.
nakunywa.
Sasa kama unakuanga na shida ya heartburn, tengeneza munyu. Yani tengeneza mshereha. Yaani mtazamaji, kuna majina mengine hata haiko kwa Kiswahili.
Munyu.
Mshereha sijui tutaiita kama mtazamaji, kama unajua jina ya mshereha kwa Kiswahili na Kiingereza, ningependa uweke kwa comment section pale chini uweze kutueleza ni nini.
Yaani munyu.
O mshereha. Yaani mshereha. Magadi, yani ni kama inafanya kazi kama magadi.
Munyu.
Kazi ya hii mshereha ni nini?
Sasa hii ni kutengeneza mboga hii, yani ifanye ikue soft.
Oh.
Ikue sasa soft. Si unaona ni matawi, lakini utapata kama imekuwa maji maji, imekuwa uji uji.
Yeah. Kama uji sasa. Yaani imetubuka, yani imebondeka. So tunataka hii mboga huwezi kupika tu bila mshereha. Hii haitakuwa mzuri.
Itakuwa kali.
Itakuwa kali. Sasa lazima tutumie mshereha. Na nimesema kwamba kama unajua maana ya mshereha ama jina ya mshereha, utusaidie kwa sababu sasa hiyo kulingana na dictionary yetu ama kamusi yetu hatupati jina ya mshereha.
Bado mjira ula dictionary.
Yes. So bado tuko katika laboratory tunatengeneza mshereha. Yeah, tuko tunatengeneza bado tuko kwa hii sasa mtazamaji, hii sio mkebe, hii inaitwa test tube sasa yetu ya kienyeji. Test tube, yani tunamwaga pale alafu baadaye itaweza kutuambia kama iko tayari.
Itaanza kudondoka kule chini.
Karibu inaanza.
Ya, na ngoja kwanza toa kwanza mtazamaji. Mtazamaji, hapo chini kuna vijiti.
Ameweka vijiti ya kufanya
Yaani ya kuibeba ikue juu ili iache space ya munyu ama mshereha hii.
ya kuronya kwa
Naweza nikaonja kidogo.
nika
Ni kali sana. Oh, alafu kwa hii mkebe hapo chini
Umetoboa. Umetoboa.
wameweza kutoboa hapo chini. Kuna mashimo ziko hapo chini. Sijui mashimo umetoboa ya nini?
Hii sasa ndio itokezee, yani maji yenyewe itoke maji yenyewe pa sasa. Inazuia hii nini chafu ya nini isiingie.
Chafu isipite, ni kama kichungi, si ndio?
Ni kichungi hiyo.
Sasa hiyo maji inapita ndani ya hiyo jivu, ndio inatoka sasa maji. Ile maji ambayo inatoka chini sasa ndio sasa yenye tunaita mshereha, ile ambayo inatusaidia kwa ajili ya kuandaa mboga hizi. So mtazamaji, mshereha yetu iko karibu, wanaongeza tu maji polepole.
Sasa inataka kuanza sasa.
Hiyo maji sasa inasonga, inapita, inapita ikirudi.
Sasa karibu ianze kutonya sasa.
Oh. Na hii maji inapotoka tunamwaga maji nyeupe, maji colorless, lakini inapotoka hapo chini inatoka kama strong tea.
Itakuwa kama
Inatoka na color kama strong tea.
yaani chivu yenyewe ndio inatoa.
Na yeah, so jivu ndio inatoa hiyo color. Sasa hiyo maji ikishapatikana sasa ndio itaweza kuandaa hii mboga. Na hapa hivi yeah.
Hata hii jivu kama una hii mkobi nakuwa na hii carrier bag hii.
Yeah.
Hiyo rutundu yenye unabebeanga mboga hivi.
Yes.
Unaweka kama hii jivu, alafu unaweka hii maji, alafu unaweka mahali hivi. Inaanza tu kutonya yenyewe.
Oh.
Inatonya tu yenyewe tena.
Mtazamaji, kuna alternative kama hauna hizi tube zetu, test tube zetu hizi. Tumia carrier bag.
Carrier bag.
Unaweka ndani, unaweka maji, alafu yenyewe itaanza. Usilazimishe itoke, yenyewe itoke pole pole.
Sasa unaweka tu hapo. Unaona utapata tu imetoka.
Okay.
Inatoka tu maji yani inatoka tu.
Yeah. So mtazamaji, hapa sasa tunaendelea kudondoa hii mboka. Tunapoendelea kudondoa mboka na mshereka inaronya, yani inadondoka hapo hivyo, tuna nini, tunatengeneza.
Na mshereka inaronya. Inadondoka.
Mtazamaji, kuna vitu vingine katika jamii yetu ya Kiluhya, kuna mambo mengine hata hayako kwa Kiswahili.
Ukunyola.
So sasa kunyola mboka tunaita kudondoa, yaani kunyola.
Kudondoa.
Hiyo ni lugha yetu ya Kiluhya ambayo ni lugha asili. Hatuhitaji hapa kisu. Kisu haifanyi kazi kwa kudondoa, kutengeneza mboka ya miro.
Tengeneza na vidole tu.
Hii ni vidole tu polepole. Alafu kuandaa hii mboka ni ngumu sana kwa sababu yani hata usingizi, naonanga nyanya akitengeneza hapa analala usingizi.
Kama ni mingi peke yako au unalala. Unalalako kidogo ndio unaamuka.
Yani utalala ndio umalize kudondoa ni kazi ngumu sana. Mtazamaji, sasa ukishapata hii mboka dondoa, usiweke na vijiti. Sasa tunadondoa bila vijiti, kisha baadaye. Na hii mboka hii ukipanda inachukua muda gani kwa shamba ndio ikuwe tayari?
Yaani kumea inaendanga polepole, lakini sasa ikimaliza mwezi mmoja sasa unaanza kung'olea, yani unatoa toa unatoa toa.
Oh, kwanza kupunguza inakuanga imetoka mingi.
Huwa imemaliza mwezi.
Yes.
Sasa alafu ikianza sasa kukua kukomaa sasa unaanza kukatia. Inakuwa tu miezi mbili inaanza kukatia sasa.
Yes. Na inakuwa iko sawa, si ndio? Oh, sasa mtazamaji,
Kama hii imekaa ni ya mwaka ilikuwa ya shangazi. Hii inakaa inakaanga hata wakati wa shangazi.
oh, inakaa muda mrefu.
Inadumu tu hata wakati wa shangazi.
Mtazamaji, kama kuna mboka unaweza kapanda ambayo ni all season, ni hii ya kwamba inaweza ikakaa kwa shamba muda mrefu sana. Kuna uwezekano inaweza ikakaa kwa shamba hata
Sasa hii tulipanda mwezi wa 12 bado inafanya kazi.
naona inakaa kwa shamba muda mrefu sana, na ambaye tunaambiwa kwamba inaweza ikakaa hata kwa kiangazi.
Wakati wa kiangazi hii ndio natumianga.
Yes.
Hii ndio natumia.
So tunaandaa mrenda iko tayari. Mrenda ndio hii.
Ano murere terere, yani.
Sasa nikuchanganya tu rabunu
So kuna wale ambao wanapiga, unaweza ukapiga hii murenda peke yake ama hii miro peke yake, lakini sasa ukitaka ikuwe tamu sana, ukitaka hii vitu kuwe na raha unapokula ugali, changanya.
peke yake au mero peke yake, unachanganya.
So sisi tunachanganya hapa sasa.
Hii hata haitaki maziwa.
Oh.
Kama umechanganya hivi haitaki hata maziwa, inapeleka tu ugali.
Yani sasa hii, na mtazamaji, ukitengeneza mboga kama hii usifanye mistake ya kupika ugali kidogo, utakuwa unajiletea shida kwa sababu utaleta vita kwa boma.
Unakula inakula inateremsha inateremsha teremsha.
So hii mtazamaji, tunaunda hapa, tunaunda.
Hata kama uko na ya wimbi na ya muhogo, ai, ukikulia imepita hata nyama.
Oh, hii imeshinda nyama hii. Na ningependa utueleze kwanza, uko na miaka ngapi wewe?
Mimi
Ulizaliwa mwaka gani?
nilizaliwa mwaka wa 52.
Mtazamaji, mwaka wa 52, yani 1952. Na naona kumaanisha kwamba nyinyi kitambo hamkuwa mnakula vitu vyenye sasa hivi watu wanakula, tunakula yogurt. Hata unajua yogurt ni nini? Sasa yogurt ni maziwa wamemix, wameweka sukari ndani na kuanga huko kwa supermarket watu wanakula.
Sisi zamani mama alikuwa anawekanga maziwa kwa kibuyu, alafu unapika kwa mguu hivi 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 hivi, alafu unatoa hiyo maziwa, alafu unatoa mafuta, unatengeneza, unachoma hiyo mafuta, unatengeneza mafuta ya kupika.
Yeah.
Hatukuwa natumia ya nini,
Oh, hamkuwa mnanunua mafuta. Nyinyi mlikuwa mnatumia ya maziwa.
tumia tu ya maziwa eh. Hata saa hii sasa ukitaka unaweza chemsha maziwa, unatoa cream, unatoa cream, alafu unaosha hiyo cream, ukichemsha inakuletea mafuta.
Yes.
Huwezi tumia yenye nini
Wow. Mtazamaji, kumbe kama wewe kama hutaki mafuta ya duka, kumbe kuna mafuta ingine ya maziwa inaweza patikana mahali hapa.
ya ng'ombe, ya ng'ombe inaleta sana.
Inaitwa kirimu.
Unachemsha alafu unatoa unaweka pale tena, unachemsha unatoa, alafu kama imekaa na unaosha.
Yes. Yes.
Ukiosha hiyo ni maziwa itokema na unaweka kwa nini, nakuletea tu mafuta. Hii mafuta ya imeleta hii
Na hiyo maziwa mlikuwa mnaweka inaitwa nini, jivu
Fanya
mwifusia khoreza mwifusia, yani nora mwifusia sasa instead oba uteshile, yani omanye mwifusia kule na malesi keinda inda sinya khukuruma tawe, niyo lano wasunga isana bari chemsha.
omwifusia.
Sasa saa hii wanachemshanga, lakini zamani walikuwa wanaweka hiyo mwifusia, tumbo haiwezi uma, haiwezi sumbua.
Mtazamaji, mwifusia ni jivu fulani, miti fulani ambayo inachomwa, hata miti mbao unachoma.
Ni miti hata miti mbao, miti mbao unaweza kuchoma na usiage.
Wewe wacha kelele. Inachoma hiyo jivu yake. Hiyo jivu inasaidia kwa ajili ya tumbo isije ikakuuma unapokunywa haya maziwa, na ni dawa pia.
Tumbo kuumia.
So unaweka kwa maziwa alafu inakuwa grayish. So unapokunywa unakunywa maziwa grayish. Kama uko na shida ya kukunywa maziwa alafu unaanza kusikia kutapika, ukiweka grayish hiyo tena inasaidia hiyo kitu hautaona.
Kunywa.
Kikunywa hivyo kwa sababu hiyo makaa makaa una
Unasiaga hiyo makaa alafu unaweka kwa kibuyu na unaweka maziwa.
Alafu tena hiyo inasaidia kutoa harufu ya maziwa ile mbaya.
Zamani hawakuwa wanachemsha, wamama hawakuwa wanajua kuchemsha, lakini walikuwa wanatumia tu hiyo. Hiyo ndio ilikuwa inafanya mzuri sana.
So mtazamaji, tumeweza kukufundisha kama unataka maziwa mzuri, weka kwa mtungi, kwa kibuyu calabash, yaani shimuka. Wacha ile yenye mnaweka kwa mtungi kama hii. Hii hapana. Unaweka kwa calabash, inatulia mahali vizuri. Alafu baada ya siku kama ngapi ndio inakuwa tayari ukiweka maziwa.
Siku mbili tu, siku moja hata jioni sinakuwa tu inakamata. Lakini kama umeweka mwifusia haikamataningi haraka. Inakuwa kama umechemsha. Inaweza maliza siku mbili ndio inakuwa mzuri.
Oh. Okay. So mtazamaji, kumbuka kwamba tunaendelea kutengeneza mboka ya mrere.
Hii mrenda hawawekingi vitunguu, hawaweki nyanya.
Oh.
Unapika tu na msharakana unaweka kama uko na maziwa.
Na itakuwa tamu kweli.
Kama unataka ni tamu. Hata usipoweka maziwa ni tamu, na ukitaka kuweka maziwa unaweza weka.
Haya.
Lakini huwezi kukaranga na huwezi weka, huwezi
Na roiko, unaweka roiko.
Hiyo Royco itaharibu tumbo tu. Sisi tunakaranganga, sisi tunapika tu na mshereha na unakula, sio?
Mtazamaji, hapa hakuna gharama ati unaenda kwa duka sijui unanunua nini, unanunua nini. Ati hii inawekwa tu hivyo tu na inakuwa iko tayari.
Chumvi tu, unaweka chumvi, mshereha na chumvi basi.
Yes.
Na unakula. Ukitaka uweke maziwa basi. Bure tu inakula tu. Murenda haina haja hata uwe na maziwa. Murenda na saga haisumbui. Hata mimi saga niko nayo vizuri.
Oh, inapikwa tu bila nini.
Bila maji.
Mtazamaji, baada ya hapa tena tutaweza kuonyesha jinsi wanaandaa saga. Yaani tayari iko leo. Leo ni siku ambayo tunataka tuweze kuwafundisha jinsi ya kukua na, yaani inaitwa African dishes. Jinsi kina mama hawa wameishi miaka mingi, ni nini ambacho kilifanya wakaishi miaka mingi. So kama unataka kuishi miaka mingi kwa hii dunia, afadhali uweze kukula vyakula ambavyo havina madhara katika mwili, ambavyo viko na mafuta mingi.
Yenye hakuna mafuta. Unaona sasa imekuja mshereha yenyewe imekuja.
Mtazamaji, hapa tumeanza kupata product ya mshereha ambayo itatusaidia kwa ajili ya kupika hii chakula kiweze kukua kitamu kabisa.
Leo wanawekanga kitunguu, waweke nyanya, waweke nini. Oh, mrenda.
Unakaanga na vitunguu na nyanya.
Huwezi kula mrenda bila nyanya, ai, bila kitunguu ni wa. Afadhali kitunguu ya matawi hii unaweza weka. Hiyo inukiemo tu, lakini na nini rosemary. Kama uko na rosemary unaweza weka. Lakini nini ma kitunguu, nyanya, nyanya hapana mzuri. Hata haionekaningi mzuri.
Ukiweka hata nyanya mboga sitakaa muda mrefu zitaanza kunuka.
Nyanya inanukia
Hii mboga ukishapika hivi inaweza ikakaa muda gani ndio iharibike?
hii inaweza kaa hata siku, hata wiki.
Wiki.
Bora uweke mshereha tu ingiemo. Inamaliza hata wiki moja.
Mtazamaji, kumbe tumekuja kugundua kumbe kazi ingine ya mshereha ni ya kufanya hii mboga isiharibike.
Unaweka tu kidogo.
Tunaambia kwamba kumbe inaweza ikakaa wiki. You can imagine cooking food ikae one week bado iko tu fresh.
Kama uko na maziwa unaweka tu kidogo, naona kidogo basi.
Kila siku kila siku unaongezanga tu maziwa tu pole pole na inaishi. Yaani the more inaishi the more inakuwa tamu sana.
Si rahisi kunuka. Si rahisi kunuka.
Labda mtu ashike ndani.
Ashikema mkono. Bure tu.
Watoto sometimes ni wezi, wakienda kushika ndani mkono basi hiyo itakuwa imeharibika hivyo.
Bure tu. Hii na saga haiwezi nuka. Mpaka mwenyewe uwe umewekamo vitu ingine. Kama saga ukiweka salad hiyo sero, oh, itaharibu. Pika tu saga tu peke yake.
Oh, sarati haitakani uweke lusero.
Na inanuka.
Lusero mtazamaji ni sarati.
Kanzira.
Yaani kuna lugha hapa ya mboga.
Yaani kanzira.
Sarati ni inaitwa olusero.
Yaani kanzira. Kanzira. Hiyo inaitwa kanzira.
Kanzira. Yaani kuna mambo ingine hata iko kwa nini. Alafu saga, ili saga. Saga ni saga tu. Wala hata ambao wanajua kwa lugha ya Kiingereza hiyo scientific name ya saga sijui ni gani, mtakuja kutuambia comment section pale chini.
Ukichanganya kwa maana suche ndio tunajua maana yake, lakini sasa saga hatujui.
Sucha ni managu.
Lakini saga sisi tunaita tu saga.
Saga.
Hata kwa Kiswahili wanaita tu saga.
Na saga inakuanga ina seasonal sana, inapatikana tu wakati wa mvua mingi.
Wakati wa mvua mingi basi ndio inakuwa mzuri, inakuwa.
Yes.
Lakini hiyo shangazi haiongei na shangazi.
Na hiyo haipendi kiangazi.
Bora uwe na maji ya nini, irrigation hii ndio sasa ufaulu, lakini hii tunakuwa nayo.
Oh, labda uko na irrigation ndio uweze kuwa na saga. Mtazamaji, tunamalizia. Usichoke, usisahau kusubscribe. Subscribe pale chini kwa pale penye unaona penye na subscribe. If you have any comment, you should comment there under comment section ili kwamba tuweze kujua ni jinsi gani maoni yako yalipo.
Sasa tusongezee hapa chupa tuweke mshereha. Sasa tunaweka ukiweka hapa sasa unaona imejaa.
Yes.
Sasa unaweka kwa chupa hapa.
Mtazamaji, sasa hii ndio storage yetu ya mshereha.
Solale kularonya.
Hiyo sasa mshereha inakuwa tayari sasa mahali hapa.
Na ni kali.
Sema kwamba ni kali sana hiyo. Hiyo ukiweka mingi sasa hautaweza kukula.
Hii ya kwanza hii. Hai, huwezi kula.
Unaweka tu kidogo. Sasa hii una stock. Ukitaka unaenda tu unatoka tu.
Na hii mshereha inaweza ikakaa muda gani?
Hii inakaanga tu yani wakati unatumia tu.
Inaweza hata ikakaa miaka ikiwa tu hivyo ime.
Kama umeweka hivi, inaweza kaa hata mwezi. Hainukingi hiyo, haibadilikingi.
Oh, yaani haiharibiki hiyo.
Inakaanga tu hivi. Hiyo haibadiliki. Bora umeweka mahali pazuri.
Mtazamaji, safari ya miroo ni ngumu, lakini ni tamu sana. Kupata mboga hii lazima ukuwe mvumilivu sana kwa ajili ya kuweza kuandaa majani yake haya. Lakini kisha baadaye ukishamaliza hivyo kazi ni rahisi sana. Manake inaandaliwa katika hali ya na tumesema kwamba
Na kupika ni haraka. Hata unaweza weka ugali hapa na unaweka hapa hivi.
yeah,
Kwa maana unaweka munyu, unaweka chumvi, alafu sasa naiva. Hiyo mai nini iive kwanza. Hasi na umeosha hii. Hasi na unaweka. Dakika moja, dakika mbili imeiva.
Itakuwa imeiva, iko sawa. Mtazamaji, hakuna gharama kwa kupiga mboga hii. Hauhitaji mafuta, hauhitaji chumvi, chumvi unahitaji chumvi. Yaani gharama kwa hii mboga ni chumvi tu.
Chumvi yenye ndio nanunua tu peke yake. Na
Chumvi peke yake, lakini yenyewe inapikwa tu hivyo. Hii yenye tunaita mrere hii, hii ndio inasaidia kufanya hiyo ikue nyepesi. Kwa sababu
hii mrenda inasaidianga mucus kwa mwili.
oh, inasaidia hata magoti hii ikue na oh.
Magoti ukikula ukuwa na nini kama magoti huwezi umia sana.
Mtazamaji, kama unataka kukua na mucus ama kama lubricants, hii mboga hii inaongeza mafuta, yani lubricants katika ukiwa na shida ya joints, hii inakusaidia kuweza kuunda zile majoint zako, kwa sababu inaongeza hizo lubricants ndani ya mwili, inakuwa kama mucus. Inaitwa omrere.
Nderema, nderema yene
Oh, inderema.
nderema yosi ikhola irio khandi.
Oh, yes, inaenda kazi kama ye miro yo mrere ita. Oh.
Ne nolunga noli iunya bulayi, iunya ori nyira. Lakini nene yosi
Ne mwalimu araka khulisaka ati ili yechena inderema ene.
yarula, lakini ivere musala lakini siyakhola vulayi ta.
Oh.
Musala lakini siyakhola vulayi ta.
Yali yamenya khwisaka ati khuli.
Musakhulu yetsa nende vufwa nibwo khwaraka tsa sasa. Niyo khwaraka ivere musala lakini sasa sinyala.
Manya misala inyawa maji kali manyingi.
Matsi manyinji.
Inyawa maji kali manyingi.
Yenya matsi manyinji khandi mubukhumbuyu. Mutsuri ilandakhu landakhu.
Ah.
Mutsuri nimwo khwayanga khale.
Ne chimboka chifwa chino chalichingi bari shiriecho. Nesho shalichingi shakhola shiriena nasho.
Ndi cha matsi shene shinyala khusasia mutsisaka.
Oh.
Khusasia mutsisaka nomba mulisutsa.
Oh, mtazamaji, kuna kitu ingine nimekumbuka ati hii mboga inaitwa cha msheraha. Alafu kuna ile tia maji. Tia maji kuna mboga kama saga unaweza hii msheraha.
Yaani hata chumvi iwekingi sana, ndio walikuwa wanaita cha maji. Chumvi haweki sana, kidogo, chumvi wanaweka tu kidogo.
Oh, kidogo tu.
Hata wengine wanakula bila hata chumvi.
Usije ukachukua saga na managu ati unaweka msheraha. Hiyo mboga hiyo haielewani na msheraha hiyo. Msheraha ni ya hii kunde, miro, mrere, nderema, shebebe,
Na kunde, nende kunde. Hiyo ndio msherekha.
na gani ingine mshereha.
Hiyo tu imeisha.
Lakini hizo zingine zenye zimebaki zote hizo haziwekwi mshereha.
Sukuma.
Hata cabbage.
Sakidiani.
Hata cabbage pia katika kwa upishi wa kienyeji weka mshereha.
Kwa kienyeji unaweka, lakini inakuwa kama inakuwa uji uji. Alafu hata mayai ukiweka manini msherekha haikamatani.
Inakuwa tamu sana. Ah.
Inakuwa tu maji.
Ikabadilingi. Papa yaretsamo.
Hata naonanga omena pia watu wanaweka mshereha ndio inakuwa mzuri kabisa.
Hata si omena lazima niweke, siwezi kula hata samaki yote mimi siwezi kula bila msherekha.
Oh, hata omena ile omena haifungi macho, ukitaka ifunge weka mshereha. Hiyo naye lazima itafunga.
Weke msherekha kidogo, hiyo naweka tu kidogo, yaani imalize hiyo ni nusu.
Kazi ya mshereha kwa omena ni kutoa harufu hiyo, harufu mbaya hiyo inatoka.
Kwa omena.
Alafu tena ukali kali hiyo inaisha. Na nimesema kwamba mtazamaji, kama kuna mtu mahali hapo anajua maana ya mshereha, weka kwa comment section ili tuweze kujua mshereha ni nini kwa Kiswahili. Mshereha.
Lekha nyolekho mudictionary likhuwa bari musherekha, musherekha kienyeji.
Mshereha hii ya kienyeji hii. Mtu asiseme pale magadi. Magadi sio mshereha. Magadi ni product tu ya mineral za chumvi chumvi hizo zinatoka kwa maji. Lakini mshereha hii ni miti tu.
Hiyo ni mbaya sana.
Jivu ni jivu tu hiyo makaa hiyo wanagonga gonga ama jivu tu hii. The product yake ndio hii jivu. Na inaunda mshereha. Na jivu yenyewe ni kali tena. Sio ni kali sana.
Lakini wadau ni watumie tu nini kama ako naye.
Hii ni makati.
Na wasitumie makunikuni ya kwa meko yenye watu wametema tema tema kwa meko. Hii tulichoma tu peke yake.
Oh.
Hatukuchomea kwa meko ya watu, mtu anatema kwa meko tu. Na unatoa hiyo uweke kwa nini kwa msherekha hapana. Unatumia hii ilichoma tu kando. Unachoma tu wakati wa kuchoma wa maragwe au mahindi, wakati wa mahindi.
Oh, inachomwa tu kivyake.
Alafu mahindi naye unatumia. Na mtu asiteme kwa meko, usiteme kwa meko.
Oh.
Kuna watu wengine wanatema kwa meko.
Hiyo sasa atakuwa anaharibu. Mtazamaji, I hope unapata mafundisho mahali hapa. Kama unataka kuishi miaka mingi, kama unapenda mwili wako sasa, tunakupea option ya kwamba tafuta tu hii mboga. Hata hakuna gharama, enda tu kwa Agrovet nunua nini, nunua mbegu, tafuta shamba yako itengeneze vizuri. Weka, hata haihitaji weke DAP sijui mbolea vitu gani.
Masamadi hata ya ng'ombe tu.
Ukiwa tu na samadi hapo.
Hata ya kuku.
Lakini sasa ukiwa huko karibu na samadi, tafuta tu hiyo DAP kidogo tu, yani at least ya kufanya tu ikuje haraka.
Tena ukiweka dawa haiwezi ungua kama mvua inanyesha.
Ala.
Ukipandia dawa.
Unapanda na mbolea tu mzuri tu. Alafu sasa ukienda kupika sasa haina gharama. Hakuna kwenda kununua nyanya, vitunguu. Hii ndio mzuri sasa ya kuandaa kama umesota. Kwa wale watu ambao huwa wanasota sana, this is the best place. This is the best meal. Unaweka tu hivi, alafu
Maji tu na chumvi.
hata kama huna ugali unakula na viazi. Hii pia sio lazima,
Kwanza viazi ulitsa bulayi pa murenda.
yani sio lazima ugali peke yake, mpaka viazi tamu.
Murenda inakula viazi tamu nzuri.
Hata unaweza ukajaribu na chapati. Yaani hii ni kitoweo tu kama vitoweo vingine. Stew tu.
Bora ile meza unameza.
Ni bora kitu inakusaidia kumeza vitu hii. Miogo ndio hii. Viazi ndio hii, ugali. Jaribu hata mkate. Yaani jaribu tu vitu yote tu utapata kwamba mambo haitakuwa mbaya sana. So mtazamaji, tumeweza kukamilisha maandalizi ya mboga hizi. Sasa tunataka tuweze kuingia jikoni katika upishi, tuweze kuangalia mbinu ya kuweza kupika hii. Na inachukua muda gani ndiposa hizi ziweze kuwa tayari hizi mboga?
Dakika hata dakika 10 tu.
Kama dakika 10 hivi.
Bora moto iwe.
Dakika kama 10, 15 kulingana na moto yako. Wale watu ambao wanatumia gas cooker, hiyo itakuwa tu kama less than 10 minutes. Kama uko na mshereha. Unajua kama mshereha ndio inasaidia kufanya hizi mboga zichemuka haraka. Kwa sababu inaiyeyusha inakuwa
Na usisahau kuweka kwa meko msherekha, alafu uweke kachumvi kidogo, alafu na unaosha, usiweke maji. Alafu uweke nini, uoshe mboga alafu na unaweka.
Oh.
Ni kama umeweka mboga kitambo kwa nini, umeosha umeweka na unapima tu mshereha kidogo, sio ati uweke tu kali.
Yo, isikuwe mingi sana. Oh, tena mshereha tena itakani uweke mingi sana mtazamaji, ni kidogo tu. Alafu mambo inakuwa sawa. Tembea pamoja nasi, don't forget to subscribe pale YouTube, share with your friends. Tuingie jikoni. Mtazamaji, sasa tumeingia jikoni. Sasa moto inaandaliwa. Hii mama, hii meko hii inaitwa nini?
Chebukube.
Chebukube.
Wanandi.
Oh, Wanandi wanatumia hii sasa. Oh, hii inaitwa chebukube na naona kuna shimo iko huku nyuma, ni ya nini hii?
Hiyo ni unaweka ugali hapo.
Mtazamaji, unaweza kuona nimeingiza mkono huku ndani. Hii sasa inaitwa hot pot.
Unaweza kupika saa 5 ugali uweke hapo. Itakuwa tu mpaka jioni kama
Mtazamaji, unajua mtazamaji aone, wacha nilete kitu a confirm aone.
Mambo ruleta Alenya kukona. Kukona sasa.
Mtazamaji,
Lera shifuria nani? Ya kutekhera.
mtazamaji, sasa chebukube sasa hii unaona sasa sahani inaingia hapo.
Utakuwa mgulu mgulu. Angalia tu ya masikio hiyo.
Unachukua ugali, ikishatoka ugali hapa hivi mtazamaji, yaani kwa chebukube, alafu unaweka oh, unafunika ndio uchafu isiende, alafu na unaweka hapo ndani, kwisha.
Masikio hiyo kidogo. Leta nyuma. Unaweka unafunika hiyo ugali. Alafu unaweka. Mpaka kesho.
Mpaka kesho ugali iko tu tamu, iko moto tu.
Ni moto. Moto.
Yaani inaitwa hot pot. Yaani hot pot ya kienyeji, traditional hot pot. Kama mtazamaji hauna pesa kwenda kununua hot pot, si utengeneze chebukube. Chebukube hii.
Meko
Hata hii inafanya vizuri kushinda ya nini? Kushinda hiyo hot pot.
jiko. Jiko.
Hii imeshinda jiko sana. Alafu tena mtazamaji, tena hii cha kushangaza ni kwamba hii chebukube iko na midomo mbili.
Hii hapa unapikia mboga, unapikia hapa ugali.
Iko na bana mbili, yani unaweza kuweka hata bana tano.
Unawekanga tatu.
Unaweka hapo ugali inaiva, mboga inaiva, maji ya kuoga.
Unaweka tatu, inawekanga tatu kama nani.
Mtazamaji, sasa leo tumekuleta katika tour yenye ni mzuri sana.
Kiberiti iko hapa.
These are called African dishes. We ngishi wako wapi? Alete kiberiti.
Kibiriti. Ila kwa mkono mnani mu.
Leta kiberiti, leta kiberiti, leta kiberiti.
Mjungu mshimo. Uliweka wapi?
Tuko katika maandalizi ya mboka ya murere, yaani terere, omurere. Ndio hii imewekwa hapa sasa, imeoshwa. Alafu kuna ukiwa na nyungu unaweza ukapika na nyungu, yaani ya munyu.
Ni nyungu. Murere kwa kutekhera munyungu. Nifuria sikhola
Sasa une nyungu naomba unatenga kusufuria kuno.
Hata kana khaimu kana khabela soti walera khamunyu khakhale. Kutekhera kumurere.
Omurere.
Kutekhera murere.
Ni sasa murere nukulu sasa uchikalisa kama murere wala la sasa wara kusana rere nyungu.
Ndio enda leta umwaga hapo.
Kulenyanga mo mtazamaji amanye nyungu ni shina.
Amanye ya munyu.
Ya munyu. Mtazamaji nataka ujue ya munyu ni nini?
Ningiro. Abukusi bari ningiro.
Iningiro. Sasa bana yetu imekuwa tayari, moto stima imewaka. Hapa sasa hii ndio gasi yetu. Hii ndio gas cylinder sasa tunaweka hapa. Tunawasha bana. Sasa moto iko tayari. Na hii ni hatari hata ya stima haifiki. Hii. Ndio hii. Hii inaitwa nini, gas cylinder.
Inungo.
Hapo ndio mtungi ya maji ya gas.
Inungo. Inungo ni.
Yaani tunaita einungo.
Zikho ibana.
Mtazamaji haoni inungo vizuri, wacha nimwekee hapa aone inungo.
Yani kho shifuria balole khutsa Sifo sie. Sasa balole khutsa shifuria. Sasa munyu. Naweka munyu kwanza hivi.
Sasa unaweka munyu. Mtazamaji hatuhitaji hata kuosha kwa sababu ni mboga tu jirani, ni mboga jirani. Hatuoshi.
Leta chumvi, chumvi kana.
Hatuoshi sufuria hiyo, ni mboka tu jirani inapikwa.
Chumvi, siombe chumvi. Chumvi ile nayo.
Chumvi.
Chumvi ndakali kabisa.
Kano.
Sasa
Mtazamaji, tuko tunatengeneza
inafunika
omurere. Nilikuwa nasema mtazamaji, hiyo ndio inaitwa einungo, yaani mahali penye tunaweka kuni.
kuni.
Hii inaitwa einungo, hiyo yenye unaona hiyo. Hiyo ndio gas cylinder yetu, mtungi ya gas. Alafu gas cooker ndio hiyo hapo chini sasa. You should know these things, eh? African dishes.
Ya munyu. Sasa lolanga kuna kusere munyu kusere yani kwenye kunya kuvira mbe. Basi na unaweka. Hata kama unaweza weka tu.
Mtazamaji, tuko kwa maandalizi ya mboka ya murere.
Mrenda. Basi. Naweka.
Tunapika omurere mtazamaji.
Hata uhitaji kumweka maji kwanza. Sasa hiyo itafanya tu na maji yenyewe kwanza.
Okay.
Sasa ikivira, sasa ndio unapindua. Ukiona kama ni ndogo ndio unaongeza maji. Bure tu hiyo inafanya tu kazi.
Yeah, so mtazamaji, mboka ziko zinaandaliwa. In the next 15 minutes mambo itakuwa iko sawa, ama dakika 10 tu mboka itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuweza kuliwa.
Akhekho khakholera
Peleka mwiko, peleka mwiko, peleka mwiko.
yani khane sauti yange indayi juli fwafwanana. Nalakayanga ori juli. Kafwanana. Ala khunzile mumbafu khuteshera. Yani tsimbisi khwabakana. Ifula nikwa khuratsa munzu.
Mwama okhoyisia maika sikali chingili bekori.
Kulinjiho musala kulia. Olola musala kulikho nini khwaliana yani. Khwakhatsa wosi khwachakila ya khwetsa ya khwetsa nayo khwachakira tsa wosi. Alola lijiko tsa liakhanga.
Mtazamaji, unaona jinsi
Hata kuni moja tu inafanya.
Chebukube inafanya kazi mzuri hapo sana. Chebukubet. Mtazamaji, kwa historia tu ni kwamba mama huyu unayemtazama ndiye nyanyangu wa kumzaa mamangu. Na yeye ndiye amenilea katika hii muda yote. Hata nilikuwa najua kwamba yeye ndio mamangu.
Ndio nalanga mama sasa koko namanyile juzi.
So nampenda sana. Huyu naye sasa ukimshika sasa utakuwa umenishika mimi. Mtazamaji, nashukuru sana kwa ajili ya nafasi ambayo aliweza kutupa. Anaitwa Mary Mwaitsi John. Yes.
Alafu mtazamaji, huyu mama pia yeye ni yatima. Pia yeye hatu wazazi wake walikufa, sasa ni yatima, total orphan.
Sasa solakhatsiaya sana ta, nolakhatsiaya tsilabesema. Sasa nitsiakhola tsirio noshukhasia sasa.
Oh.
Sasa ushukhasie.
Yes.
Ukiwacha itakuwa red. Sasa unapindua hivi. Unaona silarakila khale. Sasa niwakhapindua sibesema ta. Sasa. Bana vitunguu khukhalaka, tsinyanya shina Okholanga tsa orio niwibula nora nochaka khulia vusuma.
Makhuwa kechi nyanya no vitunguu hakuna.
Hakuna. Wala hata kweru khuteshia tsa silala kwa malindi. Khwalilanga. Vana vakhayanga vari mavere sina, sasa kwa mavere sikungasira. Yaani maziwa ukiweka inafanya lusu lurambi. Lakini hii inafanya short short.
Murere iko hapa mtazamaji, inaandaliwa.
Mwaga maji. Ibairo ya mushere okuli kwitsule ila. Kuyire khale. Kuyire. Kulaviranga. Sasa utaletako maji kidogo. Nachukua kikombe unabeba maji kidogo. Unapima. Kwa mwangu zaidi. Maji no need. Au hapana.
Yes. Mtazamaji sasa. Mtazamaji, nini mboga gani mnatafutanga kwa hii dunia?
Sasa mrenda.
Hii hata kumbe unaweza kula tu bila ugali na mambo inasonga mbele.
Si unakunywa tu. Kama unaumia makoto unakunywa tu. Unakunywa tu, unakunywa tu. Unakunywa.
Nenda kununua ati mayai sijui, ati sijui samaki fry. Sijui what fry fry. Na mboga ndio hizi.
Hata inanuka kama samaki. Ukikula ukisikia inanuka kama omena.
Mtazamaji, toka kwa mambo mengi. Kama unataka, if you want to live long, try to use this vegetable. This kind of vegetable is delicious na inakutengeneza maisha yako inasonga mbele. It is adding your lifespan. Nizwa? Sasa hapo ukiwa tuna mboga na ugali sasa. Na nimesema mtazamaji, ukiwa na hii mboga hii, usiweke ugali kidogo. Usiweke ugali kidogo. Acha nikwambie.
Sasa tumekuja.
Sasa hii iko tayari mtazamaji. Shukrani sana kwa ajili ya kuweza kutembea pamoja nasi kutengeneza mboka hii ya Emiro nendo Omurere. It is just a mix. Leta hiyo mtazamaji aone venye inakuanga ikishakaa muda mrefu.
Ya jana.
Mtazamaji, tuko na stock hapa. Tuko na stock ya mboka sasa.
Walikuwa wamepika ya jana.
Mtazamaji, unaweza ukaona hii.
Ngisho kuja hapa ushikilie hivi ni zoom in mtazamaji aone vizuri. Tunataka mtazamaji uone hii mboga venye inakuanga. Ndio hii sasa. Hii ndio tunaita mrere mtazamaji.
Murenda inanyirukha.
Ona sasa, mama yangu, mama yangu, mama yangu, hii mboga.
Newcastle, hiyo ndio Newcastle.
Hii sasa mtazamaji, alafu kamate na ugali. This one is very delicious food. This. Na hii unaona ni kidogo hivi lakini inaweza kalisha watu karibu 30. Kadogo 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 kadogo. Na inakuwa mboga mzuri sana. Ai, hapa hatujaweka mafuta na nini, sijui ati mafuta maziwa, sijui vitu gani unajistress. Hakuna hapa stress.
Ni mboga tu, utaanza kulia ukae.
This is just like that one. Sasa mama, ningependa sasa uweze kutuambia kitu kimoja hapa. Nataka sasa uadvise wasichana ambao wanataka kuoleka na wenye wameoleka juzi juzi hawa. Wanapiganga mboga tu kienyeji kienyeji.
Tulete tuchanganye tu hii kitunguu.
Unajua mtazamaji, hizo mboga ni majirani tu, sasa unaona tumeziweka tu pamoja.
Tuifiche. Ikuwe
They are just neighbors.
unaona mrengo kunanyeza.
Haya mtazamaji, mama ningependa uweze kutupa kuambia mtazamaji hapa anaangalia. Wasichana wadogo hawa wameoleka juzi hawajui kupika. Wana.
Wasichana wetu hawa wa saa hii hawajui kupika hii mrenda, wanakaranga na vitunguu na nyanya. Sasa unawaambia kama mmekaa na yeye karibu lao, kama ni mtu bibi yako, wanawaambia wanatengeneza jivu. Jivu ya maharagwe hii au jivu ya nini ya mahindi ndiyo inafanya mzuri. Kama hakuna mkobi, weka tu kwa nini ya kari ya paka hii. Ilikuwanga hapo red
Kari ya paka. Mtazamaji, kari ya paka ndio hiyo.
hii. Hii. Unaweka jivu, alafu unaweka maji, alafu unafanya unafunga hivi, unaweka mahali. Utapata tu mchemsha imetoka. Sasa unapikia mboga. Unaweka kwa nyungu kidogo na chumvi kidogo, alafu unaweka mboga. Si sasa
Mtazamaji, nadhani umepata habari hii mzuri sana.
mboga inakuwa tamu.
Yeah. Na
Si ati uweke kitunguu na nyanya na mafuta, hapana. Natumia tu hiyo.
mtazamaji, I think umeweza kujifundisha jinsi ya kupika mboga hii ya omrere na mito, mrenda na mito.
Miro. Umechanganya.
Kama kuna mtu anajua jina
Nimetoka kwa Kiswahili.
la mito kwa Kiswahili, sema. Mrere kwa Kiswahili, sema kwa comment section. Alafu jambo ambalo ningetaka mtusaidie sana mtazamaji, kuna watu ambao wamesoma Kiswahili, mmebobea sana kwa Kiswahili. Omusherekha mluswahili bari shina. Msherekha kwa Kiswahili ni nini? Hiyo ndio changamoto ambayo nimeweza kuachia utuambie katika nini.
Nende miro. Nende miro ni mrenda wene walakala mrenda Waswahili. Lakini miro ni chakula kabisa.
Mirondo hatuna nini. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Endelea kutembea pamoja nasi Black Mamba TV, subscribe pale YouTube, comment na alafu tumia marafiki pia. Asante.